Chuo kwa Chuo ipo kwa ajili ya kutoa burudani, kuelimisha na tunataka tukutane katikati na matakwa ya mashabiki zetu ama hawa wateja wetu. Kwa hivyo Nandy kama mke wangu amekuwa akinisupport na ananisupport mara zote katika vitu vingi sana. Kwa hivyo tutaangalia namna gani ushiriki wake katika hili jambo, lakini kikubwa ni kuona pia nguvu ya wanachuo katika ushiriki wa hili jambo. Kama unavyojua, pia ni biashara, wasanii wanasupport, lakini lazima kuna uwekezaji unafanyika kuhakikisha wasanii wote hawa wanakuwepo. Kwa hiyo tunatamani kuwepo na Nandy, kuwepo na wasanii wengine wengi ambao wanashirikiana nao, marafiki zangu, lakini itatokana pia na wanachuo wenyewe na support yao na ari na nguvu watakayoonyesha. Lakini surprise ipo, sitaki kusema kama atakuwepo hatakuwepo na nani mwingine, lakini kuna surprise nyingi za kutosha na nzuri, na mara zote Nandy amekuwa akinisupport sana. Kwa hiyo anasupport kama mume wake, anasupport kama mwanafamilia na tunasapotiana sana. Linapotokea jambo baya kama hivyo, watu wana conclude, wanasema da, wanafunzi wetu ndio hawa. Lakini mimi siamini katika upande huu. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya wanafunzi. Jambo la watu wawili au watatu haliwezi kutoa image ya vyuo vyote vilivyokuwepo Tanzania. Tuna wanafunzi wengi sana. Kuna vyuo unakuta chuo kimoja kina wanafunzi mpaka 19,000, 20,000, vyuo vina wanafunzi 8,000, 5,000. Kwa hiyo katika jamii ya watu wengi kama hawa lazima changamoto mbili tatu zinatokea. Kwa bahati mbaya mambo haya yakienda mtandaoni na inapokuwa baya ndio inabeba image ya watu. Lakini tuna wanafunzi wengi mahiri, tuna viongozi wengi wakubwa serikalini na watu wengi katika sekta ya maamuzi wametoka katika vyuo hivi hivi. Kwa hiyo bado naamini wasomi wetu na watu ambao wako vyuoni ni watu wenye weledi na vipawa mbalimbali ambao wamebarikiwa. Na nina imani na wanafunzi wengi wa kike na wa kiume katika utendaji na baadaye kwenye sekta ya maamuzi. Kwa hivyo linapotokea jambo kama hili linaweza kuwa ni jambo binafsi, lakini kwa sababu ni watu ambao wanatokea chuoni inatengeneza image ya namna hiyo. La kwanza, sisi pia kama Chuo kwa Chuo tutahakikisha tunapokutana na wanafunzi wenzetu tunapata muda wa kujenga. Ndio maana tunasema kutakuwa na mdahalo ambao tutakuwa tunabeba ajenda mbalimbali katika kushauriana, sio kubishana, lakini kutengeneza hoja ambazo hazikinzani, ila ni hoja ambazo zina mashiko na zina mifano hai na bora kwa wenzetu ambao wako vyuoni, kupitia sisi ambao tulishatoka vyuoni na watu mbalimbali ambao wanatazama wanavyuo kama watu wa mifano. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi ambao wana uwezo mzuri wa kujenga hoja na watu wa mifano, wanatazama na watu wengi ambao wako vyuoni, kuona namna gani tunashirikiana kwa kupeana mawazo, kujenga saikolojia za wanavyuo, kuona wanapotoka ama wanapokuwa vyuoni wanakuwa mfano bora na mzuri wa kuigwa. Kwa hiyo hiyo nadhani ndio comment yangu kubwa kuhusiana na jambo hili. Ndio.
Billnass ana mind akiona kuna wasanii anawasupport sometimes hata bila kulipishwa, kuwalipisha, ila yeye ana mchongo wake kama huo, lakini umeuchukulia kimya, hakuna kupost, hakuna kushiriki, hakuna kumwambia chochote. Una take it personal.
Hapana. Mimi ukiona nimetokea kwenye jambo la mtu au nimefanya kwenye kitu chochote cha mtu au msaada wote nimemsaidia mtu, nafanya kile ambacho naona nafsi yangu inaweza. Sifanyi kwa kuweka deni kwamba lazima wewe ndio ufanye kwangu. Nikija kwenye msiba wako, nikija kwenye sherehe yako, nimekuja kwa sababu hiyo nafasi nimekuwa nayo au muda nimekuwa nao kama mwanadamu, na mimi hiyo ndio namna yangu ya kuishi. Kwa hiyo sitokudai kwamba eti nilikuja kwenye ulifiwa nikaja na mimi nakaa msibani nikajua nani alikuja au nani hakuja, au ulikuja kwenye harusi yangu au nilikuchangia kwenye harusi yako basi lazima nichangie. Mimi siweki madeni ya namna hiyo. Nafanya kile ambacho naona kwa wakati huu naweza kukifanya na naweza kutoa support. Kama wewe utaona nililofanya ni kubwa au lina tija kwako, unaweza kushiriki kwenye mambo yangu. Na ni vizuri kushirikiana. Ushirikiano umoja unatengeneza nguvu kubwa sana. Kwa hivyo ni vizuri kushirikiana na mimi pia kushiriki katika vitu vya watu na kuhamasisha watu waweze kushirikiana.
Kwa huto mind hata Jux isipotokea.
Siwezi kumind kwa sababu